Unapowasili hapa katika mamlaka ya bonde la Ngorongoro unakutana na wenyeji ambao ni wa asili kabisa, wafugaji, na baadhi ya watu wanafikiri kwamba hakuna wafugaji wa Kimasai ambao wanaelewa vizuri lugha za aina tofauti na hususan Kiingereza. Hapa nimekutana na mzee Clemens, yeye atatupigia Kiingereza kile ambacho kwa mtu wa kawaida asingeweza kudhani kwamba anaweza kuzungumza mtu ambaye anatoka katika eneo hili la bonde la Ngorongoro. How are you, sir?
Oh, fine. How are you too?
Ah, I'm great.
Where are you from? Where are you from?
I'm from Arusha. I'm called Ramadan Mvungi. I would like to hear a very brief story about Ngorongoro. Tell us about Ngorongoro.
You know, no, Ngorongoro is another part, but the crater called Korongoro. It's not Korongo. It's a Korongoro meaning some of the beyond of the really people are staying there. They give them a beyond people, like your grandfather and grandfather's first. That. And so the meaning of Ngorongoro first, they say Ngorongoro, but Korongoro meaning a cowbell. Ngorongoro, the cowbell of the summer neck, and the neck to hear with the kettle that there to hear them with the ear. Livestock we own. And remember things about we are here. Myself was best born down the crater, Korongoro, near the hill we call Engitat Hill.
Engitati Hill.
Ambao this is a Maasai name they call Engitat Hill. And some Swahili people say Mlima Meza. And English people the Round Table Hill.
Round Table Hill. Mlima Meza.
Mlima Meza.
Yeah.
But Maasai, the big number of the name of that hill, Engitat Hill. And Engitat means a good name because you know the belt of women they have when they be pregnant, but they have a belly button. You got Engitati.
Engitati. What the meaning of Engitati?
Engitati, that's the meaning of Engitati, the belt of woman.
Ah, okay.
They have tight, Mkanda yule mwanamke akiwa na mimba.
Mkanda wa mwanamke. Okay, fine.
A tight, the chick was playing somewhere. The tightening, they go to work. They tight the kid not. So that's what mean Engitati Hill. You know, down the crater, all places mean something. Like I told us the mountain. We have now here mountains. We have Oldeani Mountain. We have Murti Mountain, Losirwa Mountain. And the meaning, every the meaning of my name of Maasai, they call those mountains about.
And just to cut down the story, how do you know all these things?
I know because the place I was best born in Israel, you get from my grandfather and my grandfather, they told others and others.
Okay, just tell us a very brief in Swahili. Ulikuwa unamaanisha nini? For the benefit of our viewers.
You know, really, even myself, kama sasa hivi nikiwa hapa, mi ni mtu ambaye nimezaliwa kule Kreta, kule Korongoro, sehemu moja inaitwa Ndonye Ngitari Mlima Meza, alafu karibu na Mandusi, Mantusi, au na vile vile Seneto. Tuliishi kule mara nyingi sana, yani nimezaliwa kule, tukahamishwa mwaka 1974.
Mkiwa Crater.
Ambaye sisi tumekulia kwa tulipohamishwa hivyo hivyo, nimeshamaliza umrani wangu na Kiingereza niliyojua ni girlfriend.
Ulikuwa na girlfriend ambaye anafahamu Kiingereza, ni mzungu bila shaka.
Ni mzungu, alikuwa researcher, research from United States. A Yankee.
Cute one.
So we are around, you know, remember this.
So where is she right now? Yuko wapi sasa?
He's not alive.
Ah, okay, pole.
He's die, but really, my son, I have a son there. A daughter.
Okay.
But she married.
Really?
Now she's a very old woman. Is married by an American person.
And how old are you?
I have now 73.
And I can see you are enjoying life right now, right?
You know, I remember this time is very hard because all the everything changed. Really, when I was young warrior, I enjoy a lot. Wow.
Thank you so much. Asante sana. Naam, tumekutana hapa na mzee Clement ambaye ametueleza na unaweza kuona hata hiyo slang ambayo anaipiga hapa sio kitu cha mchezo.
Kwanza kuna kitu kingine kwamba second conservator, mhifadhi wa kwanza ambaye wa pili. First Brook ambaye ni mhifadhi wa kwanza white person.
Wa Ngorongoro.
Wa Ngorongoro. Alafu akaja jamaa fulani ambaye Masai anaitwa Professor Ole Sabu.
Ole Sabu, basi tutaizungumza hiyo siku nyingine utueleze zaidi, lakini kwa leo tuishie hapa basi. Mengine tutawaletea zaidi kuhusiana na mzee Clemens ambaye anafahamu mambo mengi kuhusiana na chimbuko la Ngorongoro, lakini namna tu ambavyo anaielezea kwa kutumia lugha ya Kiingereza imekuwa ni jambo ambalo lina mvuto sana. Na mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa nje kidogo ya bonde la Ngorongoro, eneo linaitwa Kimba. Asante.
Kimba, na maana yake Kimba, maana yake some ticks are biting animals and livestock we have.
Thank you. Thank you. Have a great time.
Cool.
Ah, cool.
Tuachie basi kitu kidogo ya kula.